Watumishi wa Mungu. Amina. Ushuhuda kabla sijafika hapa, nilikuwa naota ndoto mbaya sana za kukimbizwa sana, yaani kama natolewa sijui wapi, siwezi kuelezea vizuri.
Ndio.
Unaona utatumbukiwa kwenye shimo, halafu nakuja kustuka, ndio ile ndoto inatokea, yaani inaishia.
Ndio.
Halafu baadaye kaota napelekwa Marekani, lakini nilipelekwa kwenye choo kichafu sana, alafu huyo mpaka Marekani, lakini huyo mtu aliponipeleka lile eneo lilikuwa ni chafu, alafu yule mtu akawa ananikimbia.
Yaani unasafirishwa kwenye ndoto unapelekwa Marekani.
Baada ya kunikimbia, ile ndoto ikawa inanipeleka kuzimu.
Kuzimu.
Yaani ni mbali, siwezi kuelezea, yaani ni giza ambayo sijawahi kuliona, lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi nalala salama salimini, sina hiyo kitu.
Ndio. Hauna tena ndoto mbaya.
Alafu shuhuda ya pili,
Mpe tena Yesu mikono yako miwili.
Alafu shuhuda ya pili, mimi nilikuwa mnywaji sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa napiga vyombo, yaani naweza nikawaona watu hivi na hela pia, wapeni pombe wanywe watu, yaani ndio furaha yangu, kunyweni, yani kunyweni. Alafu asubuhi nakuta na hela ya watu, labda yaenda kununua vifaa, sio yangu, ni ya watu, lakini kishafika pale kwenye pombe, ile kitu kinaniambia ni ya kwako, nitanunulia watu wote watakunywa.
Ndio ni ya watu yani.
Alafu asubuhi labda nilikuwa na milioni, vile vifaa vinahitajika milioni, nakuta na 500,000.
Na 500,000.
Sasa naanza kujiuliza, hii hela nyingine napata wapi?
Ndio.
Yaani ufahamu unakuja baadaye, kesho nishaamka
Asubuhi sasa.
asubuhi, naanza kutapatapa pale, napiga simu huku huku, Bwana Yesu, natakiwa kesho niende kwenye kazi za watu kwa sababu bosi ashanipa hela.
Ndio. Wakati jana yake umestarehe.
Sasa hizi hela nyingine nazipata wapi?
Ndio. Kwa hiyo ilikuwa inakutokea mara kwa mara.
Lakini kwa mara kwa mara, bahati nzuri kawahi kaja hapa tukaonana na we baba, tukaongea ukanieleza, basi ndo kawa hiyo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu nasali hapa ananisaidia, lakini hali hiyo kwa sasa hivi wala sitaki kuisikia.
Hebu mpe tena Yesu mikono.